Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
We only need 19 members to initiate the process.
Fitina yako yenye umeharibu nayo assembly yenu ya Homa Bay na watu wanapigana every now and then, usilete Migori.
Mchecheto.
Wakati mambo yanaonekana kuendea segemnege, basi bila shaka sharti umgeukie Mungu. Na naibu rais hakika amemgeukia Mungu na kwa ndimi tofauti.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ehe, Ruto is fighting back. Siku hizi ametemwa kutoka serikali na masuala ya siku hizi ufisadi. Nani alifanya nini wapi? Na anasema hatishwi.
Tafuteni mwingine wa kutisha na kushurutisha.
Wewe utawezana na mradhi kweli Ruto?
Hii Kenya iko na sarakasi ya maajabu. Yaani mtu juzi alikuwa ametangazwa kwamba amefilisika, bankrupt. Saizi anazunguka kila mahali, anatuonyesha vile amenunua pombe ya bei ghali.
Si juzi tu mlikuwa watu wa Jubilee mnafanya kazi yenu vizuri nini? What happened, Ruto?
Mabroka mumekula pesa ya dunia hii, wafisadi wakubwa, mpaka mnaenda mnakula hata pesa ya watu wagonjwa. Mambo ya corona, Wakenya wanapata matatizo, hawana chakula.
Hehe. Haya maneno yanakuwa ni magumu. Hata kule Migori gavana bado analia, lakini jeshi la bado lipo.
Wewe Obado, Obado inakuwa Obado, hata Obado inaitwa Obado. Mtu akienda sijui wapi, tayari hata mtu atakatwa hata na msichana yake apewa mimba, akuja aseme Obado ndiye amepea huyo msichana mimba.
Wa?
Fitina yako yenye umeharibu nayo assembly yenu ya Homa Bay na watu wanapigana every now and then, usilete Migori. One. Correct. Tuo fitina ya party unaleta Kisumu hadi risasi lilia kwa assembly ya Kisumu, don't bring in Migori, I'm telling you.
John Mbadi, naona haya maneno na mna numbers kweli.
I am seeing some people saying sijui numbers. Numbers are going to be there.
Na kama ni maneno ya sijui mtoto yake ametumaniwa pesa sijui nini. Even Rasanga himself kuna mahali alituma 2 point something million South Africa. Akapeleka nao watoto wa wadozi picnic huko. Yeye pia ashikwe. Na wazazi wa watoto include hadi Raila Amolo Odinga, he should also be arrested. Kama ni nini?
Na mumekasirika kweli wakazi wa Migori. Mbadi, mtaweza ya maneno?
We only need 19 members to initiate the process. But those who even insisted in signing before we asked the signatures, the signing to be done, are already 27.
Wa, kunaendaje hapa?
Sababu na mlioshwa hiyo mkutano wenu mlioshwa. Hakuna MC yako na nyinyi. Kuna wachache, all MCAs are with governor bado, na wananchi wote na nguvu ni kwa wananchi.
Ruto, kile kitu Ruto alisema,
They are looking for detergents and sanitizers for the laundromats they run. Ndio wanatafuta hii, wanasema oh, unajua hii. Ndio watafute mahali ya kwenda kutengeneza ile mosho moja.
Okay, Raila. Nasikia haya mambo ya Ruto, corruption. The onus is now on us to deal na hii kitu ya corruption. Au vipi Oparanya?
The onus is on us.
Ati?
The onus is on us.
What is it the governor is trying to say? Governor Oparanya, the onus is on us.
The onus is on us.
Sawa sawa mzee, relax. Ruto, haya mambo ya corruption. Hii.
Mimi sijapatiwa kazi na matapeli. Mimi sijaajiriwa na wakora na brokers. So nataka niwaambie my friends,
Raila, unasikia mambo?
Who are you to tell us? You are the thief who is trying to show us that oh, the other thief running away.
Anaitwa William Ruto.
Yani hawana hata aibu. Ati sasa wananieleza ati mimi ati sijui mambo gani.
People must be prepared to carry their own crosses themselves.
Sasa ni nani anafanya nini hapa? 2022 siasa zimechacha kweli.
Hii vita yote ni ya 2022. Kina Sudi na Ruto wenu mtaweza?
There is a shortage of fools, my friend, in this town and in this country. You will not succeed.
Kiona maneno fools yanaanza kuingia.
Only a fool will say that there are no issues in this country that do not require addressing.
Sasa ni mambo gani haya?
There is a shortage of fools, my friend, in this town and in this country. You will not succeed.
Only a fool will say that there are no issues in this country that do not require addressing.
Mambo ya dynasty hapa. Ruto amekataa kwamba hii mambo ya dynasty.
Tunaambiwa ati baba zetu hawajulikani.
People out there, they talk, oh, huyu mtu fulani dynasty hii, sijui dynasty hii.
Reggae inakuja BBI na hapa ndio kuna kizungumkuti.
Nobody can stop reggae. The reggae is just on half time. It will continue. Okay?
Unaona Ruto amelemewa.
Lakini msisahau ile maneno mnafanya, mnafanyia watoto wenu pia nyinyi kwa manyumba yenu. That's why unapata hawa waganga. Ukienda kwa manyumba yao wako na watoto wenda wazimu, wako na maneno mingi. Kwa sababu hii urogi yote wanasanyanga kila siku.
Kwa hivyo
kutaka kunini, unapata watoto wa mwingine ni walevi wote kwa nyumba. Mwingine anavuta sigara kwa ile, mwingine anavuta sigara kwa hii. Mwingine anavuta bangi upande ile, mwingine anajikojolea alikunywa pombe jana mpaka asubuhi. Hii watoto wakubwa hawa.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, radio number 1.